Tayari pia? Sogeza vizuri. Uko tayari? Mwalimu, pole kwa matokeo.
Asante sana, nashukuru.
Tuelezee kiumbinu hali ya mchezo ilikuwa.
Kwa kweli hali ya mchezo ilikuwa nzuri, timu zote mbili zimeonyesha ushindani. Kwa kweli timu zote mbili zimeonyesha ushindani. Nashukuru kwanza kwa upande wa timu yangu mimi, wamecheza vizuri, wamefuata maelekezo pamoja na hali ya mchezo kutokea kwa baadhi ya matokeo madogo madogo ambayo mwamuzi hakuwa makini, lakini niseme ni sehemu ya mchezo. Vile vile niwapongeze wapinzani wangu Simba kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa ujumla timu imefuata maelekezo ambayo tulikuwa tumeagiza, game plan yetu imekamilika, lakini kilichotuathiri zaidi baada ya mchezaji wetu mmoja kupewa red card kidogo nayo imetusababishia matatizo.
Maswali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, mpango wako leo ulikuwa ni upi? Kupata sare ama kupata point tatu?
Kwa kweli mpango wangu ni kupata point 3 ambazo ndo kitu muhimu sana kwa timu yangu kwa sasa, hususan kwa position niliyokuwepo. Lakini na hayo matokeo ambayo yangetokea yote kama sare basi ningepokea. Muhimu ni kuwa leo nisipoteze mchezo.
Swali lingine kwa mwalimu, karibu.
Yule ni masuala zaidi ya kiufundi. Kwa hiyo sisi tumeona bado anaweza kutufaa na tulikuwa tunampa maelekezo kuwa atulie, lakini hali ya mchezo, unajua mchezaji unaweza ukamfahamisha sasa hivi baadaye akafanya makosa. Kwa hivyo niseme kosa ambalo limetokezea kwa Anwar limetuathiri. Kwa hivyo pamoja na kuwa nadhani waandishi wa habari kwa mnaona ni ilikuwa ni rahisi kumtoa, lakini sisi ilikuwa bado kumtoa.
Maswali mengine, karibu.
Mwalimu, pole kwa mchezo.
Asante.
Wewe tunakujua ni muumini wa soka la kushambulia hasa kwenye eneo la kumiliki, lakini leo umeingia kwa kujilinda zaidi hasa kipindi cha pili, na nafasi mlizopata mmeshindwa kuzitumia, lakini pia umetumia muda mwingi kujiangusha.
Sidhani kitu kama hicho kama tumejiangusha, kwa sababu nasema kwa faulu zilitokezea zilikuwa zinaonekana ziko wazi. Kwa hivyo wachezaji walikuwa wanaumizwa, lakini ni sehemu ya mchezo niseme vile vile kwa mchezaji kuumia, lakini kwa sisi watazamaji tunaweza tukasema kajiangusha, lakini sio kweli. Wachezaji wote wameumia na wametoka na injury, isipokuwa waliweza kupambana tu kama ni wachezaji, kwa vile tunatafuta matokeo, waliweza kupambana kiume, lakini sio kweli. Na swala jingine kwa leo tulikuwa tunashambulia, lakini tunashambulia zaidi kwa kutumia counter attack, na ndo game plan yetu ya leo.
Maswali mwalimu kwa kocha ambaye hajauliza la kwanza ile hapa. Tutamalizia.
Mwalimu, pole kwa matokeo. Mimi nilikuwa nauliza kitu kimoja, ni kwamba katika sasa hivi tuko katika hatihati ya hatihati ya kujinasua katika kushuka daraja. Je, unahisi katika hizi mechi chache zilizobaki kikombe kinaweza kukuepuka?
Asante sana. Mimi niseme bado mapema na timu yangu na ukisheni kama waandishi wa habari hawezi kushuka daraja kwa sababu nafasi niliyokuwepo sio mbaya sana, sio nzuri sana, lakini kwa mie binafsi yangu kama mwalimu wa timu ya JKT Tanzania hatuwezi kushuka daraja.
Swali la mwisho.
Elfas ni mwamuzi ambaye ana trophy ya kuwa mwamuzi bora msimu uliopita. Maamuzi yake leo unaweza kusema nini?
Mimi hata sielewi kwa sababu nashangaa mwamuzi kama yule anakwenda kuzidisha dakika 7. Kipi kimetokea kikubwa cha dakika 7? Na alafu vile vile tuliona hata anaweza kuchanganyana na lazimeni wake. Kwa maana moja kwa moja naye pengine alikuja na mapungufu yake toka mapema. Sababu sidhani referee kama yule anafanya mambo kama hayo ya kiajabu ajabu. Dakika 7 mchezo wa nini unaongeza? Kuna kitu gani kimetokea kikubwa?
Tumemaliza? Mwalimu, asante.
Haya, nashukuru.